Za kawaida tu kama kwenye ujauzito.
Za kawaida kama kwenye ujauzito.
Ndio.
Okay. Mimi nazungumzia shida za kiroho. Kwa mfano, kama unakumbuka vizuri, ulipokuwa na ujauzito wake, kitu gani ambacho ulikuwa unaota sana?
Nilikuwa naota mara nyingi nimekufa, naota kaburi, hivyo.
Mbona mimi mic yangu hii mnawapa mic yangu ya thamani alafu hamuongei vizuri? Okay, geukia tu hivi kidogo ili mic iongee vizuri. Ulikuwa unaota
Nilikuwa naota ndoto za kufa kufa mara nyingi.
kama vile mfano,
Nimekufa, niko kwenye jeneza hivyo.
yani wewe wakati wa ujauzito wake alikuwa na miezi mingapi wakati wa tumboni?
Yes. Miezi 6.
Miezi 6. Mnaelewa kitu ambacho namuuliza? Unaweza kuelewa kwa nini Roho Mrefu ananiambia nikupeleke huko? Yeye anasema kwamba hakuwahi kuwa na shida yoyote. Nikamwambia okay, changamoto tunazosema ni za rohoni, ili ajue kwamba alikuwa na shida kubwa kuliko jinsi anavyofikiri. Ngoja tumpeleke kwenye ile eneo. Ndoto gani ambazo alikuwa anaota? Umesikia kitu nilichokuambia? Alikuwa anaota nini? Amekufa. Alikuwa anaota nini? Yuko ndani ya jeneza. Alikuwa anaota nini? Kwa hiyo kama yeye amekufa, kama yeye yuko ndani ya jeneza, maana yake nini? Yeye na mtoto. Sasa huyu binti anapokuwa shule, ghafla ameanguka amezimia, na anazimia mchana mpaka kesho. Kwa nini? Kwa sababu toka akiwa tumboni mwa mama yake alikuwa amelazwa kwenye jeneza. Anapoishi duniani, anapotembea na kwenda kusoma, wanamshangaa katika ulimwengu wa roho wa giza kwamba huyu na mama yake toka akiwa tumboni amelazwa kwenye jeneza, anaendaje kusoma? Na mimi nishakwambia sana dada yangu Margaret, nampenda sana. Mwambie mama yake huyu binti aje, namtaka muda mrefu kweli. Mimi leo hata sijauliza kama ni mama yake, lakini nilijua kwamba ni mama yake. Na nikasema hii ndio nafasi nzuri hapa ya kuitumia vizuri kumuuliza maswali ambayo atasaidia huyu binti kufunguliwa. Kwa sasa Nice mwenyewe
Anasema juzi alipozimia Jumapili, alipoamka alikuwa anaona nimekufa, anamuona Margaret, anaona mtu mwingine, anaona watu wa familia yake wamekufa karibia wote. Na yeye mwenyewe pia.
amekufa.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona umebeba mimba, unasema sijapata changamoto zile za kawaida zile za kina mama tu. Lakini wala huwezi kufikiri kwamba kuna changamoto za kiroho, kwa sababu sasa hii ni ufunuo. Nikimuuliza maswali sasa ndo anaanza kurecall kwamba I see, kumbe kwa mtoto alishazikwa, alishawekwa kwenye coffin, alishakufa toka akiwa wapi? Si Biblia inasema Yeremia, nalikujua kabla hujatungwa mimba, si ndio? Ukiwa viunoni, na nilikutakasa kabla hujatoka tumboni mwa mama yako, maana ukiwa uko tumboni nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, si ndio? Eh bwana. Kwa hiyo ameamua kumtuma kunguru leo kuleta fujo kwamba mauti isiondoke. Leo tumesema Mungu anazaa kitu kipya, si ndio? Katika jina la Yesu Kristo. Mamake Nice unaitwa nani?
Hilda.
Hilda. Una jina zuri namna hiyo. Sasa Hilda, kweli leo utakuwa uko tayari kumpa Bwana Yesu maisha yako au unailisha mpaka siku nyingine?
Niko tayari.
Una hakika?
Ndio.
Uko tayari kwa sababu mtumishi amekushawishi au uko tayari kwa sababu ya hiari kutoka ndani ya moyo wako?
Ni yangu mwenyewe.
Okay, uko tayari kwa sababu unaogopa kufa kwa sababu ameota mmekufa wote, au uko tayari kwa sababu mtumishi amekuelezea neno la Mungu ukaona ni muhimu sana ndani kuokoka?
Hapana, siogopi kufa.
Uogope kufa eh?
Hapana.
Okay. Jina la Bwana libarikiwe. Ni vizuri tukamuuliza mtu. Maana wokovu unatakiwa utoke kwenye sakafu ya moyo. Mimi tofauti na wainjilisti. Mwinjilisti atakulazimisha hata kama umeokoka kwa kumridhisha, yeye ataandika kwamba huyu ni mtu wa 120 ameokoka. Mimi nitakwambia ili uokoke kwa kumaanisha kutoka kwenye sakafu ya moyo wako. Kama hujawa tayari nikwambia endelea, Roho Mtakatifu akusaidie. Uko tayari?
Ndio.
Okay. Leo mtoto anaongoza sala toba na mama anaongoza sala toba.
Na watu wengine ambao wako wengi wataongozwa sala toba. Lakini kuna vitu viwili ambavyo nataka niseme na wewe. Moja. Okay, kuacha ile ndoto kwamba unaota umekufa uko ujijeneza ukiwa mjamzito na huyu. Miezi mingapi umesema?
Sita.
6. Ndio miezi ile ya miscarriage au premature death. Okay, kitu gani kingine ambacho ulikuwa unaota?
Ni hiyo tu ndio nilikuwa naota mara nyingi, hata alivyokuwa anazaliwa nilikuwa naota hivyo tu pia.
Hata ulikuwa unazaliwa, ulikuwa unaota hivyo kwamba umekufa.
Ndio. Ndio.
Okay.
Mm.
Okay. Hilda.
Ndio.
Hilda.
Ndio.
Unaona hili eneo lako la kulia, hii nyonga hii.
Ndio.
Ndio hivi, hebu ishike. Hapo sio kulia kwako.
Okay.
Kuna shida gani ambayo iko hapo?
Huwa nasikia maumivu kama ya mgongo kote.
Yaani ukigeukia hivi mic itaongea vizuri sana. Samahani lakini. Ehe.
Maumivu tu ya mgongo kawaida.
Maumivu ya mgongo kawaida.
Ndio.
Okay, yanakuja mpaka kwenye nyonga ile eneo. Okay. Na hii sehemu ya kizazi hapa chini hapa.
Mara chache, lakini hapa ndo nasikia mara kwa mara.
Unajua ni nini kilichoko hapo?
Hapana.
Okay, Hilda. Unajua kwamba unatumikishwa na waabudu shetani?
Hapana.
Kabisa. Okay. Unajijua kwamba wewe ni malkia kwenye malango ya giza?
Hapana.
Hapana. Okay, nipanguse hili hapo toa hiyo. Okay, hana shida. Sasa bwana mtoaji Hilda, bado binti mdogo, una watoto wako mzuri. Okay, nakuuliza swali mbele za watu ingawa sikustahili kukuuliza. Unafahamu changamoto unayoipata kwenye ndoa?
Ni siku nyingi, kwa sasa hivi sina changamoto.
Okay, ni siku nyingi. Kwa sasa hivi una changamoto.
Hapana.
Kwa sababu mtu unayekaa naye sasa hivi umetulia.
Hapana, toka niachane na babake sikuwahi kupata changamoto tena.
Hukuwahi kupata changamoto tena?
Hapana.
Okay. Toka uachane na babake umeshaishi na mtu mwingine?
Hapana. Bado yupo.
Bado. Hiyo ndio changamoto. Kwa nini binti mdogo kama wewe usiwe na mume wa kuishi naye? Hiyo ndio changamoto naisema. Okay. Sitaki kupeleka huko maana hiyo tutaongea sisi tukiwa wawili ofisini kule kama Mungu ataruhusu. Unajua sababu ya kuachana na babake?
Hapana.
Ni kwa sababu yule anayekumiliki kama malkia alikuwa na wivu kweli kweli kuliko babake huyu. Unafahamu anayekumiliki kama malkia?
Hapana.
Huyu ndo alikuwa na wivu kweli kweli kuliko babake huyu. Kwa hiyo akaamua kumkick out. Huyo ambaye alimkick out babake huyu ndio huyo ambaye yuko hili eneo. Hili eneo hapa ni kichwa chake. Iko mfano wa joka limezunguka kiuno. Lakini kichwa kiko hapa. Hapa niliposhika hapa kwenye nyonga hapa. Ndio maana kuelekezea eneo specific kabisa mahali ambapo alipo. Tunataka aharibiwe huyo. Anapoharibiwa huyo, wewe na wale wote nyumba yenu waliokuwa wamekufa pamoja na Nice na nani mtafufuliwa leo. Ndio maana ujumbe wa leo, ujumbe unasemaje leo? Nyinyi watu wa Mungu, ujumbe unasemaje leo? Kufanyaje? Mungu anaenda kuzaa kitu kipya kwenye maisha yangu, kusema hivyo. Hasa pia maiti kama hizi, Mungu asingeleta ujumbe kama huu wa leo, lini wangefufuliwa? Lini wangekuwa hai? Lini wangezaliwa? Kwa hiyo Mungu anaenda kuwazaa upya. Amen. Mungu anaenda kuwazaa upya. Unaweza kufunika macho yako. Yes. Kwa hiyo Ibrahim Naona ya kwamba ndani yake kumekuwa na furaha isiyo ya kawaida, kicheko. Hata wale malaika walipokuwa wanamuuliza ya kwamba mbona umecheka, yeye akakana. Unajua kwa nini alikana? Kile kicheko kilikuwa ni cha ndani cha Roho Mtakatifu. Kile kicheko kilikuwa cha ndani cha Roho Mtakatifu. Haijalishi kwamba tuko kwenye situation gani ambayo inaitwa impossible, Mungu akupe kicheko katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi kwamba uko kwenye mazingira gani ambayo yameshindikana. Haijalishi kwamba uko kwenye mazingira gani. Hata Stuart ameshindwa kumwondoa huyu jamaa anayetupigia kelele. Mkemee tu katika ulimwengu wa roho, sio kimwili. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, Mungu ameamua kutupa kicheko siku ya leo.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu ameamua kutupa kicheko siku ya leo.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na kwa hakika mimi nakuhakikishia, kila mmoja ataondoka hapa akiwa na kicheko. Kila mmoja ataondoka hapa akiwa na kicheko.
Amen.
Angalia Hilda anapofufuliwa.
Yes.
Kuna uwepo mkuu wa Mungu ambao umezunguka kiuno chake sahihi.
Yes.
Na unazunguka kwa kasi kama zaidi ya kimbunga, sio kama zaidi ya kimbunga. Ile kasi zaidi ya kimbunga inayozunguka kwenye kiuno chake inang'oa lile joka ambalo ni jini maabadume, ambalo ni mfalme wa kuzimu, alikuwa anamiliki kama malkia wake. Hata kama ana uhalali kupitia muhuri fulani, hata kama ana uhalali kupitia alama fulani, hata kama ana uhalali kupitia kodi fulani, hata kama ana uhalali gani, leo Mungu anaenda kuzaa kitu kipya.
Yes.
Hamjui kitu kinachotokea. Hawa ndege wanatumika wakati mwingine kama roho. Zile zilikuwa ni kelele kwamba kwa nini Mungu amewafunulia hii kwamba anaenda kuzaa kitu kipya. Kwa hiyo kuzimu nao wanapiga kelele, wanalia. Bado mwili mzima kwa Yesu Kristo.
Mwili mzima kwa damu.
Bado mwili mzima kwa Yesu Kristo.
Mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Bado mwili mzima kwa Yesu Kristo.
Mwili mzima.
Yes. Yes. Asante Roho Mtakatifu.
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 Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Tunabomoa na kuvunja kila ngome katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Baraka!
Bomoka. Yes.
Baraka!
Bomoka.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Baraka!
Bomoka.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes. Naona vitu vinaachia.
Yes, vinaachia.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Vinaachia.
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 Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Vinaachia.
Vinaachia.
Baraka! Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Vinaachia.
Vinaachia.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Vinaachia.
Vinaachia.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Vinaachia.
Vinaachia.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Vinaachia.
Vinaachia.
Kwa neno la Kristo.
Kwa neno la Kristo.
Vinaachia.
Vinaachia.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Vinaachia.
Vinaachia.
Sumu zote.
Sumu zote.
Come out!
Come out!
Come out!
Out!
Mauti,
Mauti,
ng'oka, achia kwa jina la Yesu Kristo.
ng'oka, achia kwa jina la Yesu Kristo.
Ng'oka, achia kwa damu ya Yesu Kristo.
Ng'oka, achia kwa damu ya Yesu Kristo.
Ng'oka, achia kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo.
Ng'oka, achia kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo.
Come out!
Come out.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo.
Come out. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo.
Come out!
Come out.
Yes. Kama unaweza kusimama kwa miguu yako pale ulipo, simama. Kiko kitu kipya ambacho Mungu anafanya ndani yako, anazaa kitu kipya.
Anazaa kitu kipya.
Yes. Chochote kinachoashiria mauti huku ndani kinakuwa flushed out, mwili mzima, kuanzia kwenye nyayo mpaka kwenye unywele utosini, katika jina la Yesu Kristo ninaamuru sasa, ng'oka katika jina la Yesu Kristo, ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo, ng'oka kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ng'oka kwa neno la Kristo.
Hallelujah. Mwili mzima, nyayo mpaka kwenye nywele utosini, katika jina la Yesu Kristo. Naamuru sasa, ng'oka, ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo, ng'oka kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ng'oka kwa neno la Kristo.
Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba, asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba, asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Nataka tuungane pamoja nao kukiri hii sala ya toba ambayo Mungu ametupa siku ya leo. Nataka kwa sauti kabisa kiri kutoka kwenye sakafu ya moyo wako kwa sauti kabisa. Hebu sema: Baba uliye juu mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele ya kiti chako cha enzi,
Yesu Kristo, ninakuja mbele ya kiti chako cha enzi, ninakushukuru kwa wema wako, kwa fadhili zako, kwa utakatifu wako.
ninakushukuru kwa wema wako, kwa fadhili zako, kwa utakatifu wako. Asante kwa kuniacha hai hata sasa.
Asante kwa kuniacha hai hata sasa.
Bwana Yesu, umeondoa mauti ndani yangu ili ya kwamba nikuabudu wewe.
Bwana Yesu, umeondoa mauti ndani yangu ili ya kwamba nikuabudu wewe.
Naungama na kutubu kwa kutokukuamini wewe kwa moyo wangu wote.
Naungama na kutubu kwa kutokukuamini wewe kwa moyo wangu wote.
Naungama na kutubu kwa kutokukukiri wewe kwa moyo wangu wote, kwa kinywa changu chote, kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Naungama na kutubu kwa kutokukukiri wewe kwa moyo wangu wote, kwa kinywa changu chote, kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninaungama na kutubu kwa kutokuwa mwaminifu, kwa kutokuwa mtii.
Ninaungama na kutubu kwa kutokuwa mwaminifu, kwa kutokuwa mtii.
Ninaungama na kutubu kwa ajili ya kila dhambi niliyokutenda,
Ninaungama na kutubu kwa ajili ya kila dhambi niliyokutenda, niliyokuwazia na hata kukunenea.
niliyokuwazia na hata kukunenea. Naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unihurumie pale ambapo nimenung'unika, pale ambapo nimekata tamaa nikashindwa kukuamini.
Naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unihurumie pale ambapo nimenung'unika, pale ambapo nimekata tamaa, nikashindwa kukuamini.
Ninaungama na kutubu pale nilipokosa uvumilivu ambalo ni tunda la Roho.
Ninaungama na kutubu pale nilipokosa uvumilivu ambalo ni tunda la Roho.
Naomba unirehemu, naomba unisamehe.
Naomba unirehemu, naomba unisamehe.
Damu ya Mwana Kondoo initakase roho, nafsi na mwili wangu, inisafishe mawazo, maneno na matendo yangu.
Damu ya Mwana-Kondoo initakase, roho, nafsi na mwili wangu, inisafishe mawazo, maneno na matendo yangu.
Damu ya Mwana Kondoo, damu ya Pasaka, damu ya Yesu Kristo iondoe kila doa, kila waa, kila kunyanzi, kila lawama, kila uchafu, kila uovu, kila uasi, kila hatia na kila dhambi na kila hati ya mashtaka ambayo shetani ameiandika kwa ajili yangu na kuileta mbele zako.
Damu ya Mwana-Kondoo, damu ya Pasaka, damu ya Yesu Kristo iondoe kila doa, kila waa, kila kunyanzi, kila lawama, kila uchafu, kila uovu, kila uasi, kila hatia na kila dhambi na kila hati ya mashtaka ambayo shetani ameiandika kwa ajili yangu na kuileta mbele zako.
Ee Bwana Yesu Kristo, nimeisikia sauti yako kwenye Ufunuo Yohana mlango wa 3 mstari wa 20.
Ee Bwana Yesu Kristo, nimeisikia sauti yako kwenye Ufunuo Yohana mlango wa 3 mstari wa 20.
Nimeisikia sauti yako ikibisha hodi kwenye roho yangu, kwenye nafsi yangu, kwenye mwili wangu.
Nimeisikia sauti yako ikibisha hodi kwenye roho yangu, kwenye nafsi yangu, kwenye mwili wangu, kwa hiari yangu ninakufungulia mlango wa roho yangu, wa nafsi yangu, wa mwili wangu.
Kwa hiari yangu ninakufungulia mlango wa roho yangu, wa nafsi yangu, wa mwili wangu. Ee Bwana Yesu Kristo, nakuruhusu ingia ndani yangu kwa uweza wa Roho Mtakatifu,
Ee Bwana Yesu Kristo, ninakuruhusu ingia ndani yangu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
ufanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
ufanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Unizae mara ya pili, nifanane na wewe, niwe mfano na
Unizae mara ya pili, nifanane na wewe, Niwe mfano wa sura yako, niwe mtakatifu kama ulivyo mtakatifu.
niwe mtakatifu kama ulivyo mtakatifu. Futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu, futa majina yangu kwenye kitabu cha kuzimu, futa majina yangu kwenye kitabu cha mauti, futa majina yangu kwenye kitabu cha uharibifu, kwenye kitabu cha laana, kwenye kitabu cha wanaoshindwa, futa majina yangu kwenye kitabu cha wagonjwa, futa majina yangu kwenye kitabu cha waliokataliwa, futa majina yangu, futa majina yangu kwenye kitabu cha wanaotumikishwa
Futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu, futa majina yangu kwenye kitabu cha kuzimu, futa majina yangu kwenye kitabu cha mauti, futa majina yangu kwenye kitabu cha uharibifu, kwenye kitabu cha laana, kwenye kitabu cha wanaoshindwa, futa majina yangu kwenye kitabu cha wagonjwa, futa majina yangu kwenye kitabu cha waliokataliwa, futa majina yangu, futa majina yangu kwenye kitabu cha wanaotumikishwa kama watumwa, kama misukule.
kama watumwa, kama misukule. Hakika Bwana Yesu, kwa damu yako andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima milele.
Hakika Bwana Yesu, kwa damu yako andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Andika majina yangu kwenye kitabu cha ufalme wa mbinguni.
Andika majina yangu kwenye kitabu cha ufalme wa mbinguni.
Andika majina yangu kwenye kitabu cha washindi.
Andika majina yangu kwenye kitabu cha washindi.
Andika majina yangu kwenye kitabu cha waliobarikiwa.
Andika majina yangu kwenye kitabu cha waliobarikiwa.
Andika majina yangu kwenye kitabu cha watendakazi wako kuanzia leo na siku zote.
Andika majina yangu kwenye kitabu cha watendakazi wako kuanzia leo na siku zote.
Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba.
Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba.
Na mkataa shetani na kazi zake zote
Na na kazi zake zote
na mambo yake yote,
na mambo yake yote, na utoa mwili wangu uwe hekalu takatifu, uwe nyumba ya sala ya Roho Mtakatifu.
na utoa mwili wangu uwe hekalu takatifu, uwe nyumba ya sala ya Roho Mtakatifu. Nafsi yangu naitoa iungane na nafsi ya Roho Mtakatifu.
Nafsi yangu naitoa iungane na nafsi ya Roho Mtakatifu.
Roho yangu naitoa iungane na Roho Mtakatifu na kuwa kitu kimoja.
Roho yangu naitoa iungane na Roho Mtakatifu na kuwa kitu kimoja.
Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba kwa kunifanya kuwa mtoto wa Mungu.
Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba kwa kunifanya kuwa mtoto wa Mungu.
Asante Bwana Yesu, sihesabiwi tena dhambi.
Asante Bwana Yesu, sihesabiwi tena dhambi.
Asante Roho Mtakatifu kwa kunifanya mmoja wa warithi
Asante Roho Mtakatifu kwa kunifanya mmoja wa warithi wa ufalme wa mbinguni katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Kristo sasa na siku zote.
wa ufalme wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Kristo, sasa na siku zote. Na kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen. Hallelujah.
Mungu amekufanya kuwa kiumbe kipya, yaani umezaliwa upya.
Amen.
Mungu hakumbuki tena chochote ambacho ulishawahi kukifanya kinyume naye, hakumbuki. Hilda, Mungu amekusamehe na wewe unaweza kusamehe wengine kweli kabisa. Unaweza kuwasamehe ndugu zako, unaweza kumsamehe mama yako, unaweza kuwasamehe watoto wako na wengine wote. Kwa sababu gani? Mungu amekusamehe. Kama Mungu hatuhesabii hatia yoyote maishani mwetu, yoyote ile, wewe nawe mimi nami tunapaswa tuwasamehe wengine. Biblia inasema tukiwasamehe wengine makosa yao, hata Baba yetu wa mbinguni atatusamehe sisi nasi makosa yetu. Tusipowasamehe watu wengine makosa yao, hata Baba yetu wa mbinguni hatatusamehe sisi makosa yetu. Amen. Namaanisha hivi, babake huyu msamehe, haimaanishi kwamba urudiane naye. Hilo la kurudiana naye liko ndani ya uamuzi wako, aidha urudiane naye au usirudiane naye, lakini nataka mtangazie msamaha. Chochote ambacho alikuumiza nacho, alikukwaza nacho, jeruhi nacho, msamehe. Umeelewa vizuri? Fanyaje? Yes. Inawezekana kabisa. Before ulishamsamehe?
Hapana.
Okay. Sasa msamehe. Au itahitaji kuchukua muda kidogo?
Inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu kumsamehe.
Nimetamani, lakini maumivu bado ni mengi.
Ndani ya moyo. Unaniruhusu nikuombee ili maumivu yale yaondoke uweze kumsamehe kirahisi? Na uko tayari? Nataka tuombe. Maanake najua kabisa kwamba usilazimishe mtu kwamba msamehe tu, msamehe. Kuna mizigo huko ndani ya moyo. Unamwambia mtu kwamba lazima umsaidie mtu kwanza, uondoe ile mizigo. Lazima uondoe ile mizigo kwanza. Kwa sababu Mungu ndiye alikuwa kwanza kutusamehe. Hilda, hebu fikiria. Hivi ulishai kumkosea Mungu?
Mara nyingi.
Lakini bado amekuweka hai.
Ndio.
Na zaidi ya yote leo amekusamehe. Yaani hakumbuki kabisa. Biblia inasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyotenga dhambi zetu. Hazikumbuki tena. Anasema hata kama zilikuwa nyekundu sana, zimekuwa nyeupe kama theluji. Hata kama zilikuwa nyekundu kama bendera, zimekuwa nyeupe kama sufu. Nataka huu mzigo hapa tuondoe katika jina la Yesu Kristo. Ile nguvu ya msalaba ambayo ilibeba maovu yetu, ilibeba makosa yetu, ilibeba shida zetu, ilibeba laana zetu, ilibeba uchungu tuliokuwa nao. Ile nguvu ya msalaba ibebe, ibebe, ibebe katika jina la Yesu Kristo. Ibebe kila mzigo ulioko moyoni mwa Hilda katika jina la Yesu Kristo. Ibebe kila mzigo ulioko moyoni mwa Hilda. Natamka na kuamuru katika jina la Yesu Kristo. Wewe unaitwa roho ya uchungu, hasira, kisasi, roho ya malipizi, katika jina la Yesu Kristo. Come out! Come out! Come out! In the mighty name of Jesus Christ.
The mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kicheko cha Roho Mtakatifu.
Yes.
Amani ya Roho Mtakatifu.
Amani.
Uhuru na furaha ya Roho Mtakatifu.
Yes, uhuru na furaha.
Viingie huko ndani.
Vijaa.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Na kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Na kwa neno la Kristo.
Kwa neno la Kristo.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Mungu Baba kwa uponyaji huu wa moyo katika jina la Yesu Kristo, sasa na siku zote.
Asante Mungu Baba kwa uponyaji huu wa moyo katika jina la Yesu sasa na siku zote.
Amen.
Amen.
Hilda, geukia hapa kidogo tu. Okay. Hilda, kuna kitu chochote ambacho umefeel ndani yako tulipokuwa tunaomba sasa hivi?
Nasikia mwili umekuwa mwepesi.
Nasikia mwili umekuwa mwepesi.
Mwili umekuwa mwepesi.
Tulipokuwa tunaomba hii mara ya pili. Maana yake nini hiyo?
Sijui, lakini nasikia tu mwili umekuwa mwepesi.
Nasikia mwili umekuwa mwepesi.
Mm.
Maana yake ile mizigo ambayo ulikuwa umeibeba ingefika mahali ghafla mgongo uteguke, ghafla mahali kiuno kiteguke, ghafla mahali miguu ishindwe kuenda kama mtu aliye paralyze kwa sababu ya mizigo uliyoibeba. Mungu amekutua ile mizigo.
Mm.
Mungu ameiondoa ile mizigo. Ndio maana unajisikia sasa ni mwepesi. Maana yake ameondoa mzigo unaoitwa uchungu, ambao mzigo wenyewe ni kilo 1000. Naona kilo ngapi? 90. Ameondoa mzigo unaoitwa hasira. Ameondoa mzigo unaoitwa kisasi. Ameondoa na nini?
Magonjwa.
Magonjwa. Kuna kitu moja nikwambie kitu kimoja. Mimi sijui kama ushawahi kwenda kwa daktari akakwambia hii kitu.
Mm.
Lakini nimeona nikwambie, nikuulize sasa ile kwa kama mafumbo, lakini naona ulivyofanya ni push push push, nikwambie. Unajua kwamba una kitu kama uvimbe kwenye mguu wako wa kulia?
Hapana.
Ushawahi kwenda hospitali?
Hapana.
Okay.
Kwa sababu hamna dalili zozote ambazo umesikia huko. Okay. Kuna hali fulani vurugu kama ya kichomi, maumivu lakini ya kichomi yale ambayo ushai ku experience,
Kuna wakati inatokea inapotea.
inatokea inapotea. Okay. Ulikuwa na uvimbe upande huu na wenyewe Mungu ameuondoa. Ule uvimbe ulitokana na mlango uliofungua wa uchungu. Maana uchungu ni mlango wa shetani kuingia, kupanda na kuweka vitu vyake. Mungu ameuondoa. Okay. Unafikiriaje baadaye unaweza ukafanya maamuzi huko baadaye, labda baada ya mwaka mmoja kumsamehe?
Nitamsamehe.
Naam?
Nitamsamehe.
Baada ya miaka mingapi?
Nilijua ni lini lakini nitamsamehe.
Okay. Bado unasikia uchungu huku ndani?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Una uhakika unachosema?
Ndio.
Kuna hasira yote ambayo unaisikia huku ndani bado?
Hapana.
Unajua kwa nini najua kwamba haipo? Unakumbuka zile wakati tunaongea mpaka ukageukia huku ulikuwa unatoa machozi. Unajua maana ya yale machozi? Ule uchungu, ile hasira. Lakini sasa hivi uko vizuri, maana kile kitu kimeondoka. Why can't you? Kwa nini usimsamehe sasa hivi tu, ili kwamba ikitokea kwamba Mungu anataka kumchukua sasa hivi au anataka kukuchukua wewe sasa hivi, wewe umeenda ukiwa umesamehe? Au hutaki kwenda kwa Mungu sasa hivi?
Bado.
Bado eh? Mimi niambia wewe, usiniambie uogopi kufa bwana. Au sio uliyesema hivyo?
Siogopi lakini sio kwa sasa hivi.
Ah, okay. Sawa. Kwa hiyo kwa sababu hukufi sasa hivi, kusamehe sasa hivi sio muhimu sana.
Nitamsamehe mtumishi, lakini mzigo wa baba ni mzito sana.
Mzigo wa baba ni mzito sana.
Sana.
Bado unasikia mzigo?
Hapana.
Eh?
Hapana, si.
Unasemaje mzigo wa baba ni mzito wakati usikii, unasikia wepesi? Mimi sitaki kukubaliana na maneno yako ambayo unanilisha, kwa sababu wewe mwenyewe ndio umekiri kwamba unajisikia mwepesi.
Ni kweli.
Wewe ndio umekiri kwamba unajisikia mwepesi. Huo mzigo huyo baba utakuwaje mzito? Au ndio unataka ubebe tena?
Hapana.
Eh?
Hapana, nitamsamehe.
Unasema?
Nitamsamehe.
Akifanyaje?
Sihitaji chochote kwake.
Eh.
Hapana.
Okay. Akija kwa magoti,
Sihitaji chochote kutoka kwake mtumishi.
akikuletea dume kubwa kama Wamasai wanavyotaka ili umsamehe mtu, dume lije.
Nitamsamehe lakini sihitaji kwake chochote.
Okay, utamsamehe wiki mbili zijazo.
Hata leo.
Hata leo.
Ndio.
Leo saa ngapi? Saa 2 usiku. Sasa hivi unaweza kumsamehe?
Ndio.
Hebu geukia huko watu, alafu maanishe kwamba kweli. Lakini hiyo imetoka moyoni. Kama haijatoka moyoni niambie tu mtumishi, bado haijatoka moyoni. Be free.
Nimemsamehe. Nimemsamehe.
Nasema?
Nimemsamehe.
Ina maana kwamba umesikia kweli moyoni? Unajua ni Hilda. Nimekusamehe. Mpaka Naisi amecheka eti. Nikwambia hivyo nimekusamehe. Itakuwa nimekusamehe. Maana mimi nilikuwa naangalia usoni kwako ndio kunaniashiria kwamba umesamehe au la. Sisi Mungu ametufundisha saikolojia ya rohoni. Okay, bado unahitaji muda kidogo kutafakari kumsamehe.
Nimemsamehe.
Kabisa.
Ndio.
Tabasamu basi kwamba kweli nimekusamehe. Kwa nikileta simu hapa unaweza kumpigia kumwambia nimekusamehe?
Naweza kumpigia lakini simu yangu hawezi kupokea.
Kwa nini asipokee simu yako?
Hapokeagi. Hapana.
Okay, nitakupa ya kwangu lakini sio sasa hivi. Sasa hivi nataka tuingie kwenye ibada hapa tuombee watu. Kwa hiyo kama ukiweza kusubiri tukimaliza hapa nitakupa simu yangu umpigie.
Nimekusamehe. Si ndio? Jina la Bwana barikiwe. Mungu akubariki. Amina. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba pia huyu binti Mungu amemponya na kumtoa kwenye kila aina ya roho iliyokuwa imemshikilia. Hata mtoto mwenyewe mara zote alikuwa yuko, yaani mdomo utafikiri ni unga umewekwa hamira ili umuke, lakini sasa hivi anatabasamu. Maana yake kwamba kuna kitu kipya kimezaliwa ndani yake.
Amen.
Mimi nafahamu binti, kwani mliona wakati namhoji mwanzoni pale alikuwa ametabasamu hata kidogo? Mliona meno yake? Kwa nini? Unajua alikuwa amebebwa na mama na kule kule kwenye jeneza na kila mzigo, lakini sasa hivi anatabasamu kwa sababu kuna kitu kipya kimezaliwa kwenye nyumba yao.
Amen.
Kuna kitu kipya kimezaliwa kwenye